Naam, hii ni Dstunna Media kwa habari mbalimbali za ukweli na uhakika za kimichezo. Hujachelewa. Kama bado hujasubscribe chaneli yetu, bonyeza neno subscribe na kisha alama ya kengele ili kuwa miongoni mwa wajanja wanaopata habari kwa wakati. Baki na sisi, hujachelewa.
Mara baada ya michezo kuwa imemalizika, michezo ya Simba Sports Club, Yanga, Azam Football Club pamoja na Singida Big Stars, msimamo wa ligi kuu ya NBC Tanzania Bara huko kama ifuatavyo. Mara baada ya michezo hiyo kumalizika katika viwanja tofauti tofauti, katika dimba la Lake Tanganyika, katika dimba la CCM Liti, katika dimba la Jamhuri pale mkoani Dodoma, lakini pia katika dimba la Azam Complex, uwanja ulioko pale Chamazi jijini Dar es Salaam. Msimamo wa ligi kuu msimu 2024-25 huko kama ifuatavyo mara baada ya michezo hiyo minne kumalizika. Timu ambayo inashika nafasi ya 16 ni Ken Gold Sports Club. Timu hiyo imecheza jumla ya michezo 6, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 7, huku timu hiyo ikiwa imepata alama moja tu katika michezo 6 iliyocheza. Timu ambayo inashika nafasi ya 15 ni Kagera Sugar Football Club ikiwa imecheza jumla michezo 6, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 4, timu hiyo ikiwa na jumla ya alama 4 pekee. Timu ambayo inashika nafasi ya 14 ni Pamba Jiji Football Club ikiwa imecheza michezo yake 6, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 3, timu hiyo pia ikiwa na jumla ya alama 4 pekee. Timu ambayo inashika nafasi ya 13, hawa si wengine ni kutokea kule mkoani Tanga, hawa ni Coastal Union Football Club. Timu hii ikiwa imecheza jumla ya michezo 6, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 3, timu hiyo pia ikiwa na jumla ya pointi 4 pekee. Timu ambayo inashika nafasi ya 12 ni Tanzania Prison Football Club. Timu hii ikiwa imecheza jumla ya mechi 5, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 1. Timu hii pia ina jumla ya pointi 4 katika michezo mitano iliyocheza. Timu ambayo inashika nafasi ya 11 ni KMC Football Club. Timu hii imecheza jumla ya michezo 6, tofauti ya magoli ya kufungwa na kufungwa ni hasi 5. Timu hii ina jumla ya alama 5 pekee. Timu ambayo inashika nafasi ya 10 ni Dodoma Jiji Football Club. Timu hii imecheza jumla ya michezo 6, tofauti ya magoli ya kufungwa na kufunga ni hasi 1. Timu hii ina jumla ya alama 6. Timu ambayo inashika nafasi ya 9 ni Namungo Football Club. Timu hii imecheza michezo mitano, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 1. Timu hii pia ina jumla ya alama 6 katika michezo mitano iliyocheza. Timu ambayo inashika nafasi ya 8 ni JKT Tanzania Football Club. Timu hii imecheza michezo mitano, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni chanya 1. Timu hii ina jumla ya alama 7 katika michezo yake mitano iliyocheza. Timu ambayo inashika nafasi ya 7 ni Tabora United Football Club. Timu hii imecheza michezo 6, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni hasi 3. Timu hii ina jumla ya alama 8. Timu ambayo inashika nafasi ya 6 ni kutokea kule mkoani Kigoma. Timu hii inafahamika kama Mashujaa Football Club. Timu hii imecheza michezo mitano, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni chanya 2. Timu hii ina jumla ya alama 9. Na timu ambayo inatufungulia top 5, hawa si wengine ni kutokea pale jijini Dar es Salaam, wanafahamika kama Azam Football Club. Timu hii imecheza jumla ya michezo 6, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni chanya 3. Timu hii ina jumla ya alama 9. Timu ambayo inashika nafasi ya 4, hawa si wengine ni kutokea jiji la Dar es Salaam katika mitaa ya Kariakoo, mitaa ya Jangwani. Hawa ni Dar Young African, hawa wanaweza kuita Yanga. Timu hii imecheza jumla ya michezo mitatu, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni chanya 4. Timu hii ina jumla ya alama zake 9. Timu ambayo inashika nafasi ya 3, hawa si wengine ni kutokea jiji la Dar es Salaam katika mitaa ya Kariakoo, Msimbazi. Hawa ni Simba Sports Club wakiwa wamecheza michezo minne, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni chanya 10. Timu hii ina jumla ya alama 12 ikiwa inashika nafasi ya 3. Na timu ambayo inashika nafasi ya pili, hawa si wengine wanaitwa Fountain Gate, wamecheza michezo 6, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni chanya 3. Timu hii ina jumla ya alama 13 katika michezo yake 6 iliyocheza. Na timu ambayo mpaka hivi sasa wao ndio wababe katika msimamo wa ligi kuu Tanzania Bara, hawa si wengine ni Singida Black Stars Football Club. Timu hii imecheza jumla ya michezo mitano, tofauti ya magoli ya kufunga na kufungwa ni chanya 5. Timu hii ina jumla ya alama zake 13, sawa sawa na timu ya Fountain Gate ambao na wao pia wana jumla ya alama 13. Tofauti ipo katika jumla ya magoli ambayo wamefunga ni mengi zaidi kuliko Fountain Gate. Na huo ndio msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara baada ya Simba na Yanga na Azam kucheza mechi zao, ambao watu wengi wanachukulia ndio vigogo kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Nini maoni yako, nini mtazamo wako kuhusiana ni chama gani mwisho wa siku litaondoka na taji la Ligi Kuu ya NBC msimu wa 2024-25? Shuka hapo eneo la kutoa maoni, toa maoni yako na mimi nitakuja kuyapitia. Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.